Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko na Geoff Lea atakwenda kuzungumza kimataifa zaidi, ambapo Simba anakwenda kuvana na Berkane katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Mimi sijui mtanange utakwenda kuwaje na wala sijui mambo yatakwenda kutamatikaje pale Zanzibar. Niko na Geoff Lea, tena tuzungumze naye tujue maoni yake kuelekea katika mchezo huu, fainali ya mwisho ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jeff, mambo?
Safi, inakuwaje?
Uko vizuri?
Mungu mkubwa, tunamshukuru.
Morocco
Za Morocco mbaya, si unaona timu imefungwa.
mmerudi kama Watanzania, hali si shwari.
Lakini tunashukuru Mungu yaliishia pale pale mawili ya kuongezeka.
Sawa sawa. Jeff, Jumapili ni mchezo wa mwisho fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza nataka kufahamu kuna tofauti gani ya mechi kwenda kuchezwa kule Zanzibar na hapa Benjamin Mkapa?
Tofauti si kubwa sana kwa sababu unajua Benjamin William Mkapa ni sehemu ambako Simba wamejitengenezea mazoea fulani ya kuwa intimidate timu zingine, kwa maana ya pamekuwa ngome pale ambako wamejenga ile dhana kwamba mtu yeyote anaweza kupoteza pale, hata awe na ukubwa gani anaweza kupoteza. Kwa hiyo sometimes kwenye football hivi vitu huwa vinafanya kazi. Unajua unaweza ukapata picha uwanja kwa mfano kama Anfield, unaweza ukaifunga Liverpool sehemu yoyote, lakini pale Anfield ukiwafunga Liverpool Anfield pale kweli unaweza kujisifu kwamba umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kumejengeka hiyo dhana, even though yamewahi kuwepo matokeo mabaya pale pale. Simba imewahi kupata matokeo mabaya dhidi ya Jwaneng Galaxy, wamewahi kupata matokeo mabaya dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo sio kwamba ni it's a given kwamba Simba kila akicheza kwa Mkapa atashinda, lakini hiyo dhana imejengeka kwamba pale ni ngome. Yeah.
Sawa, kwenye hili la kuhamishwa uwanja, wewe unaona nani ambaye anastahili kupewa lawama ama ni mambo tu ya kiufundi kwenye uwanja?
Unajua tatizo letu wa Tanzania sisi tumezoea kwamba kila kitu lazima kiwe na lawama ama kila kitu lazima kiwe na mtu ambaye Waingereza wanakwambia a fall guy, yani mtu ambaye jumba lazima limwangukie.
Limwangukie.
Sasa mimi katika dunia ninayoishi mambo hayako hivyo. Sio lazima awepo mtu wa kulaumiwa kwenye kila kitu, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Betha, na najua wewe unafuatilia mambo kwa nafasi yako kama mwandishi, tarehe 14 kwenye website ya CAF, ukifuatilia kwa wale ambao waliangalia na wanakumbuka, kulikuwa na notification kwamba mechi inakwenda kuchezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. So hiyo ndio taarifa ambayo kila mtu alikuwa nayo. Kwa hiyo kama hiyo ndio taarifa kila mtu alikuwa nayo, sidhani kama yuko mtu ambaye ni lazima sana tumlaumu. It's quite possible kwamba mamlaka ambazo ndio hasa zilizosimamisha ule uwanja, maybe wao ndio waliwaaminisha Simba kwamba bana, uwanja utatumika Benjamin Mkapa, lakini hali imebadilika. Nadhani ambacho tunaweza kukijadili ni tunafikaje Zanzibar, na sio kutafuta mtu wa kumlaumu, kwa sababu at the end of the day mpira unachezwa sehemu yoyote. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tunapaswa kukubaliana na huo uhalisia kwamba mechi inakwenda kuchezwa Zanzibar. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae na hilo. Lakini kama unatafuta mtu wa kumlaumu, labda tumlaumu CAF kwa sababu suppose kama toka labda kama tarehe 10 hivi wao wangetoa taarifa kwamba bana, sisi hatujaridhishwa na harakati za kuboresha uwanja, so huu uwanja hauwezi kutumika. Toka tarehe 10 website yao ingekuwa inasoma kwamba uwanja unakwenda kutumika ni wa Zanzibar, nadhani ingeweza kuwa vizuri. Kwa hiyo wenye mpira wao labda ndio watu wa kuwalaumu, kama ni lazima sana tumlaumu mtu.
Sawa sawa. Pengine experience inaweza kuwaathiri Simba katika mchezo huu wa mwisho wa fainali.
Naamini unauliza experience kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Of course, unajua mpira Betha unavyochezwa, unachezwa kwa hierarchy. Wapo watu ambao unakubali kwamba huyu amenitangulia, huyu amenizidi, kwa sababu at the end of the day falsafa kubwa inayoongoza michezo yote ni ile falsafa ya asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo kama tunakubaliana kwamba kuna hierarchy kwenye mpira, kuna historia na kuna mambo mengine yote, ni kweli kabisa kwamba experience ndogo inaweza ikakuathiri. Kwa mfano, Kwenye kikosi cha Berkane kuna wachezaji wanne ambao wamecheza, hii ni fainali yao ya tatu ya kombe la shirikisho ndani ya misimu mitano. Kwenye kikosi cha Simba kuna mtu mmoja ambaye amewahi kushiriki fainali kwa wachezaji ambaye ni Fabrice Ngoma. Kocha Fadlu Davids amewahi kushiriki fainali akiwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates wakati ule wanacheza na RS Berkane kwenye fainali moja iliyopigwa Nigeria. Kwa hivyo you're talking of timu ambayo ina wachezaji waliocheza fainali tatu na timu ambayo ina mchezaji mmoja pekee ambaye ana experience ya kucheza fainali. Kwa hiyo yes, hii ina athari kwa sababu you are better off kwenye kitu chochote kile kama una uzoefu. Ukiwa unaenda sehemu, kwa mfano unasafiri wewe, kwa mfano leo hii ukienda Zanzibar, ni kwa sababu you are familiar na ile sehemu, umewahi kwenda, ndio uzoefu wenyewe. Lakini leo hii nikikutoa hapa pap na kupeleka let's say sehemu kama Libya ambako hujawahi kwenda, hujui lugha, obviously ukaaji kwako kule utaathiriwa na the fact kwamba wewe hujawahi kwenda kule.
Kwa mgumu sana.
Kwa hiyo uzoefu mdogo una nafasi ya kuathiri Simba, lakini mpira hauchezwi na uzoefu peke yake, kwa sababu at the end of the day miongoni mwa watu 22 ambao wanaukimbiza ule mpira kwa muda wa dakika 90, unaposema kwamba uzoefu umepungua, kuna eneo lingine ambako unaweza ukausupplement huu uzoefu ulipopungua kwa kitu kingine. Kama una wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kufanya vitu vitokee, uzoefu unakuwa sio jambo la muhimu sana ama jambo kubwa sana ambalo linaweza kuathiri kile ambacho kinaweza kutokea kama matokeo ya uwanjani. Lakini uko sahihi kwamba uzoefu mdogo unaweza kuiathiri timu.
Ulikuwa kule Morocco na ulikuwa moja kati ya watu ambao walishuhudia fainali. Kwa kile ambacho ulikitazama wewe pale kwenye pitch, nini hasa Simba wafanye kuhakikisha kwamba wanakwenda kuutafuna mfupa Berkane?
Cha kwanza nadhani kitu kile kile ambacho Berkane walikifanya na Simba nao wanatakiwa wajaribu kukifanya. Wanahitaji kufanya vitu vitokee mapema, wanahitaji kupata at least bao moja ndani ya dakika 20 za mwanzo. Of course kama ikitokea kwamba wamepata mabao mawili katika dakika za mwanzo kama walivyofanya Berkane wao, you take that. Lakini kwa ugumu wa mchezo sidhani kama hilo ni jambo jepesi sana, lakini very key kwamba Simba wapate bao la mapema. Kila kitu nadhani kitajengwa kwenye mazingira kama hayo. And of course kwenye football bao huwa linafungwa kwa sekunde moja. Kwa hiyo unaweza wewe ukacheza hata dakika 85 alafu dakika 3 za mwisho ukafunga mabao mawili, lakini sio jambo la kimazoea, sio jambo rahisi sana kulifanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba wanatakiwa kufanya, wanatakiwa kuchukua risks kwa sababu umeshafungwa tayari. Kwa hiyo hauwezi kwenda kuzuia wakati tayari umeshafungwa. Na unajua unajaribu kubalance mambo kwamba bwana, mimi katika uendaji wangu hapa lazima nihakikishe kwamba natengeneza nafasi, lakini pia nazuia. Ila hizo nafasi lazima nizitengeneze kwa kubalance mchezo wangu kwamba 70% ya kila nitakachofanya nijaribu kukiwekeza kwenye eneo la kushambulia, nitengeneze nafasi. Alafu hizi asilimia zilizobaki nijaribu kumzuia mpinzani wangu, kwa sababu tunasema kwamba the best way to defend katika football ni kushambulia. Wewe unapokuwa unashambulia umemdeny mpinzani wako mpira, lakini pia umemnyima nafasi ya yeye kutengeneza nafasi zile unazozitengeneza wewe. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Simba wanatakiwa wakifanye ni kurisk na kutengeneza nafasi. Yani kwangu mimi siwezi kuwaelewa wakisema kwamba falsafa kubwa wanaoingia nayo ni ya kuzuia. Unazuia nini wakati tayari madhara umeshayapata?
Tayari umeshafungwa.
Una magoli mawili ambayo lazima uyalipize. Kwa hiyo kwangu mimi kuzuia is not an option. Lazima wahakikishe kwamba wanatengeneza nafasi, wanazitumia, wanakuwa very aggressive. Hiyo njia hiyo hiyo ndio itakuwa ya kumzuia Berkane, lakini hapo hapo unamzuia huko unapata ambacho unakitaka.
Niliona watu wakimzungumzia Jean Charles kwenye ile mechi ya kwanza wakisema kwamba ni mchezaji ambaye kwenye mchezo ule hakuperform vizuri. Jeff, nataka kusikia maoni yako na kuelekea katika mchezo huu wa mwisho ambao kila mmoja anatamani kushuhudia Simba ikichukua kombe. Aendaje, aongeze umakini kwa namna gani?
Mimi sikubaliani na wale waliokuwa na mlaumu, hasa wale waliokuwa na mlaumu yeye peke yake, kwa sababu si wachezaji wengi wa Simba waliocheza vizuri ile siku.
Ni kweli kabisa.
Ukiondoa labda Elie Mpanzu ambaye takwimu zinamuonyesha ndo mchezaji aliyekamilisha dribbles nyingi, ukiwaondoa defenders Shabalala pamoja na Kapombe na Karabu na hata Shemalon alipoingia, you can go to Kagoma, the rest of the team kama timu hawakucheza vizuri. Sasa unajua ni rahisi kumlaumu Jean Charles Ahoua kwa sababu Is an easy target kwa kile ambacho sisi wa Tanzania tumekijenga kama perception yetu kwenye mpira. Unajua Tanzania tunapenda mpira fulani hivi, mtu ambaye anafanya vitu vitokee muda wote, mtu ambaye anapiga piga sana chenga, ama wachezaji ambao wale labda wanakichafua muda wote. Yani sasa lazima tuelewe kwamba wachezaji wana profiles tofauti za uchezaji. Jean Charles Ahoua kwenye mechi ile ya ugenini, kwangu mimi kama ningekuwa kocha nisingempanga kabisa.
Usingempanga.
Yes, nisingempanga kabisa kwa sababu ni mchezaji ambaye ili akupe kile ambacho unataka akupe, lazima uwe una uhakika kwanza utamiliki zaidi mpira, lazima uwe una uhakika kwamba utatengeneza nafasi nyingi ambazo yeye atagusa mpira mara kwa mara. Sasa unaweza ukaargue kwamba haikuwa mechi sahihi kwake, kwa sababu hata kwenye mashindano haya tumeona kwamba Jean Charles Ahoua mechi nyingi sana za ugenini kwenye mechi za kimataifa amekuwa hafanyi vizuri. So for me the mistake was kumpanga huku ukiwa unajua hilo linaweza likatokea, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu kwenye klabu yake. Kwa hiyo ukiwa unalijua hilo, sidhani kama ni sahihi sana kumlaumu. Mimi nadhani alicheza kama alivyo kwa nafasi yake, alicheza kwa uwezo wake, na ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kitu kimoja. Wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wapya na hawana uzoefu na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kila ulichokiona ni si sahihi sana kuwalaumu kwa sababu hawana huo uzoefu. Unaweza kumlaumu mtu kama Fabrice Ngoma kwa sababu bwana, wewe ni senior player, umewahi kucheza kwenye hii level, kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe unakijua ambacho ungeweza hata kukiambukiza kwa wenzio. Sasa kwa mtu kama Jean Charles Ahoua, mashindano ya kimataifa hajawahi kucheza, ndio, na hata kama aliwahi kucheza hakuwahi kufika kwenye hiyo level ya finali.
Hakufika fainali.
Kwa hiyo wachezaji, unaweza ukatumia hicho kigezo kwa wachezaji wengi tu, kwa Ateba unaweza ukakitumia, unaweza ukakitumia kwa Deborah Fernandez aliingia, unaweza ukakitumia kwa mtu kama Dennis Kibu ambaye hakuwa yule mpaka akatoka half time, unaweza ukakitaja kwa Valentin Nouma. At the end of the day utagundua kwamba ni timu nzima tu, yani utaigusa timu nzima sehemu ambako unaweza ukasema umlaumu Spiderman Kamara, naye ni yule yule tu kwamba hii ndio mara yake ya kwanza anashiriki kikamilifu kwenye michuano ya kimataifa na akafika kwenye hatua hii. Anaweza kuwa amewahi kucheza cheza mechi za hapa na pale na timu yake ya taifa, lakini Guinea national team imemzunguka Spiderman Kamara na wachezaji gani? Wachezaji wakubwa ambao wengi wanacheza Europe, kina Serhou Guirassy, kina Morgan Guilavogui na wengineo. Kwa hiyo anaporudi kucheza Simba, ule uhalisia wake wa kwamba this is a player ambaye hana experience ndio utauona pale. Kwa hiyo mi sidhani kama ni sawa kumlaumu mchezaji mmoja, sijui Jean Charles Ahoua alifanya hivi, akufanya vile, alitakiwa kufanya hivi, akufanya vile. At the end of the day, hii ni level ambayo inaweza kuwa ni kubwa kidogo kwa asilimia kubwa ya wachezaji walioko Simba, and you have to accept it.
Sawa sawa. Jeff, ni kushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.
Zanzibar nitegemee kukuona huko mapema.
Nitakuwepo panapo majaliwa, nitakuwepo.